Hali mbaya ya kiangazi katika maeneo ya mkoa wa kaskazini mashariki imepelekea mifugo kufariki kutokana na ukosefu wa nyasi na maji. Taswira inayokaribisha kwenye maeneo haya ni ile ya mizoga ya mifugo iliyotapakaa kila mahali. Walioathirika zaidi ni wakazi wa maeneo ya Wajir, Garissa na Moyale ambao wengi wao wanahofia kufariki sawia na mifugo yao kutokana na makali ya njaa, huku wakitaka hatua za dharura kuchukuliwa. Na sasa mahindi ya misaada yaliyosalia katika maghala ya bodi ya nafaka katika maeneo haya hayawezi kukidhi mahitaji ya mamia wakazi wanaohitaji msaada wa dharura.
Pata kila wakati, lakini ni kidogo sana. Watu ni wengi, lakini chakula ni kidogo sana.
Kinaya kikubwa kwenye hali hii ni kwamba maafisa wa serikali kutoka wizara za maji, kilimo, mipango maalum na wale wa maeneo kame wanataka serikali kuamini kuwa hali iko shwari, lakini mashirika yasiyo ya kiserikali yamesisitiza kuwa hali ya njaa ni mbaya mno.
Chakula kuna hapa, watu maskini yote, kombe naisha na mbuzi naisha.
Wabunge kutoka maeneo haya wanaonekana kuisifu serikali kwa harakati zilizochukua za kukabiliana na njaa. Hata hivyo, katika maghala mengi tuliyotembelea, chakula kilikuwa ni kile cha mashirika haya pekee.
Only people who have done nothing is the NGOs. And we ask in UNHCR, Red Cross, instead of publicizing the negative aspect, they should come and do something for the community.
Idara ya mifugo nayo imesema kuwa kwa muda wa wiki 2 zijazo itaweza kuanzisha awamu ya pili ya kununua mifugo. Je, mifugo hiyo itaweza kuhimili kiangazi na njaa?
Maybe in the next 2 weeks we should be able to upscale because AFC still has some little money. I've also confirmed that the feed supplements have gone to most districts that we targeted.